Goodluck George, mshauri wa masuala ya biashara ambaye vivyo ni CEO wa Tai Focus Company Limited. Kwa tumekutangaza muda mrefu kama utakuwa hapa na tunashukuru umefika kwa wakati. Karibu sana, jisikie uko TBC FM.
Asante sana.
Mhm.
Na leo tunazungumza kuhusiana na nguvu ya mtazamo chanya katika mafanikio ya mtu. Na mara nyingi umekuwa kwa nini una focus sana na hizi mada hizi za design hizi?
Ni kwa sababu philosophy au falsafa yangu ya mafanikio, yani falsafa yangu ya kuongea ni kuwasaidia watu kufanikiwa.
Ndio.
Kwa hiyo nimekuwa nikifanya tafiti ambazo ni kwa ajili ya kuweza kuona maeneo gani yanasababisha watu wengi wasifanikiwe, kwa sababu ishu ya umaskini ni kubwa sana ulimwenguni kote.
Ndio.
Nafikiri kuna siku nilikaa na wewe hapa nikakwambia statistics zinaonyesha kwamba 1% ya utajiri wote ulioko duniani unamilikiwa na, yani utajiri wote ulioko duniani, almost 50% of the wealth in the world is owned by 1%. Yani 1% tu ya watu duniani ndio wanamiliki karibia nusu ya utajiri wote ulioko duniani.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ni sad story, maanake watu wengi sana wanaishi katika umaskini, na hiyo ni kitu ambacho kwangu kimekuwa kinani drive sana kuweza kujua kwa nini, na ninajua kwamba wanadamu ni watu ambao wanaweza kufundishika, na ukiwafundisha basi wanaweza kubadilika.
Mm.
That's why nimekuwa compelled, nasukuma sana kufundisha vitu hivi.
Kwa faida tu ya msikilizaji, tukizungumzia mafanikio, mafanikio ni nini yani?
Yeah. Nilifundisha last time, nilifundisha last time.
Kwa ufupi tu ili tujenge kule ambapo tunaenda.
Kwa ufupi ni tafsiri pana, mafanikio ni kufanikisha malengo yako, ndio tafsiri pana, lakini mimi nataka kuongelea mafanikio ya fedha, maanake ni kuweza kufanikiwa katika eneo lako la uchumi na fedha.
Kufanikisha malengo yako. Mm. Mm. Okay.
Yes.
So leo tunazungumzia hayo hayo mafanikio, lakini tunauangalia mtazamo chanya katika mafanikio ya mtu. Kwanza tulimuuliza hata msikilizaji wetu kuhusiana na mtazamo chanya ni nini. Na nadhani tukiweza kupata hiyo tafsiri yake, tutajaribu kuilink sasa na swala zima la mafanikio. Tuanzie hapo kwenye mtazamo chanya.
Kwanza inabidi ujue kwamba kuna maneno mawili hapa, kuna mtazamo afu na neno chanya.
Ndio.
Chanya maanake kwa Kiingereza ni positive, lakini unaposema positive maanake ni kuwaza kwa namna njema au kuwaza kwa namna ambayo ni nzuri.
Mm. Yeah.
Mindset ni akili ambayo imejengwa kwa maana ya ni set ya namna unavyoweza kufikiri, unavyoweza kureact kwenye mambo na unavyoweza kubehave katika vitu.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo jinsi ambavyo mwanadamu anaishi katika utashi na akili, kuna namna ambavyo amejengwa katika akili yake. Kwa hiyo akiamka asubuhi, mchana, jioni, kuna vitu ambavyo vinapita kwenye akili yake na ndio vinaamua maisha yake yaweje. Kwa hiyo ile mindset ndo kitu ambacho kinaamua maisha ya mwanadamu yaweje, afanikiwe, asifanikiwe, ashindwe, ashinde. Lakini katika uhalisia ni kwamba wanadamu wote tunapitia changamoto. Kwa hiyo wale wanaofanikiwa wanafanikiwa kwa sababu wana mtazamo chanya mbele ya changamoto, na wale wanaoshindwa wanashindwa kwa sababu wanazichukulia changamoto katika mtazamo hasi.
Mm.
Mwisho wa siku wanakata tamaa au wanaacha kupambana nazo.
Mm.
Mwisho wa siku wanashindwa kufikia katika kile ambacho wanakitamani katika mioyo yao, kwa sababu hawajachukua hatua sahihi za kuweza kukabiliana nacho kupitia akili yao ambayo ni chanya.
Okay.
Yeah.
Okay, tuzungumze sasa nguvu ya mtazamo chanya katika mafanikio ya mtu.
Yeah, nifikiri hii topic ni kubwa sana, kubwa sana katika speaking industry ambayo mimi nimekuwa nikifanya kwa muda.
Mm.
Tatizo kubwa kabisa ambalo nimekutana nalo katika maisha ya wanadamu unapoanza kuwafundisha ni kwamba adui namba moja wa mafanikio ya watu ni akili zao.
Ndio. Okay.
Na Mungu ameweka pia rafiki namba moja wa mafanikio ya mtu ni akili yake.
Okay.
Kwa hiyo watu wengi hawafanikiwi kwa sababu akili zao zimegoma.
Mm.
Na zimegoma sio kwa sababu hawataki, ni kwa sababu zimetengenezwa kuwa hivyo.
Mm-hmm.
Mafanikio au masikini wengi tunaoona ni wametengenezwa kuwa masikini, na matajiri tunaoona wametengenezwa kuwa matajiri.
Ndio.
Ni watu wachache sana ambao wamejitengeneza wao kuwa matajiri au kuwa masikini. Ndio maana unaona kwamba masikini wanaendelea kuwa masikini, matajiri wanaendelea kuwa matajiri, kwa sababu utajiri ni tabia na umasikini ni tabia.
Mm.
Sasa tabia ni kitu ambacho kinatengenezwa over time, tangu tunazaliwa mpaka tunakuwa watu wazima, tunavyoishi, wazazi wanachangia, elimu inachangia, imani zetu zinachangia, historia inachangia, mazingira yanachangia.
Mm.
Sasa hivi vitu vyote ndio vinatengeneza kitu kinaitwa mindset au mtazamo wa mtu. Kwa ukiona mtu anakuwa na mtazamo fulani katika maisha yake, fuatilia nyuma, ametoka wapi? Kule kukotoka, kule alikotoka, mafunzo aliyopitia, shule aliyopitia, wazazi waliomlea, ndio wameamua yeye kuwa mtu wa namna hiyo. Sasa akibaki kwenye yale mambo ambayo amefundishwa na wazazi na shule na elimu na imani na mambo mengine ya mazingira, Kama yale mambo yalikuwa mazuri, maanake huyo mtu ataishia kuwa maskini kama vile ambavyo wale waliomfundisha wapo.
Mm.
Lakini kama alifundishwa mambo mema ambayo yanaweza kuwa na faida kwake, atafanikiwa hata kama hataki, kwa sababu tabia za mafanikio zimeshaumbika ndani yake.
Na ndio sababu hapo unakuta kuna baadhi ya makabila unaweza ukakuta wana tabia fulani.
Yes.
Labda kwa Mangi kwa mfano.
Yes.
Kwani tuwe na kina Mangi wengi?
Yes. Unaweza kuona Wachaga kwa nini wanafanikiwa.
Ndio.
Wachaga wanafanikiwa kwa sababu wametengeneza utamaduni ambao unasababisha mtu mwingine atamani na yeye kuweza kupiga hatua. Kwa ile utamaduni umejenga tabia ndani yao. Zile tabia zinapokuwa wana practice kila siku ndivyo wanavyopiga hatua. Kwa unakuta Mangi amekuja mjini ana 100,000, anaanza biashara, lakini baada ya miaka 3 ana mtaji wa zaidi ya milioni 50. Unajiuliza ni kwa namna gani huyu mtu ameanza na 100,000 akafika mpaka milioni 50?
Ndio.
Ni kwa sababu kuna sehemu ya tabia ambayo inafanya kazi kwenye akili yake kumwambia mimi siwezi kurudi mwezi wa 12 nyumbani bila kuonyesha nimefanikiwa kiasi gani.
Ndio.
Sasa mtu ambaye ametengenezwa kwa namna hiyo, kwa namna yote ile atafanikiwa, hata kama hajasoma sana, hata kama mazingira yalikuwa ni magumu, kwa sababu kuna namna ambavyo akili yake inamwambia ili nirudi nyumbani na niweze kufurahiwa na familia na jamii ambayo inanizunguka, lazima niende na kitu fulani ambacho kinaweza kunitofautisha na hali niliyotoka nayo. Sasa kama mtu ametoka kwenye familia ambazo mafanikio wao sio kitu chochote cha muhimu, maana yake yeye hata akirudi nyumbani atarudi na malalamiko tu, bwana mimi maisha ni magumu huko. Lakini si kwamba Wachaga wanapokuja mjini huku hawakutani changamoto, ila kwa sababu ya ile kiu na nia ambayo imetengenezwa kwenye akili zao kwamba lazima uje huku umefanikiwa, wanapambana usiku na mchana, na ile hela wanaipata wanakuwa na nidhamu nayo, ili akirudi nyumbani basi kuwepo na kitu cha kuonyesha ambacho kinaweza kuleta tija.
Kwa mtazamo huu, hata wakati mwingine tunaona familia fulani wanaelimika au wasomi wale. Ni katika mfano huo pia.
Yes, kwa sababu wazazi ndo wanakuwa source ya kuweza kubuild mfano msingi wa familia kwa wasomi. Kwa mzazi kama anathamini elimu, manake watoto atawashape kwenye hiyo tabia, atawashape kwenye hiyo mtazamo, atawashape kwenye hiyo namna ya kufikiri. Kwa kila mtu kwenye familia ile akiona yeye anafeli au asomi, anajiona kama pengine mimi sio wa hii familia. Kwa hiyo atalazimika na yeye kuweza kuweka nguvu ili na yeye sasa afanane na wenzake, maana hakuna mtu anayependa kushindwa. Sasa mazingira yale ya kuona wenzako wanafaulu, wenzako wanasoma, yanakufanya wewe useme lazima na mimi nisome. Lakini ukikaa kwenye familia ya watu ambao hawasomi, unaweza kuwa na akili nyingi afu kashangaa, kwa nini niteseke? Si mbona kila mtu anafeli? Ndio maana unashangaa kuna familia watu wanafeli, lakini unasema mbona huyu ana akili sana? Kwa nini anafeli? Angalia mazingira yake. Angalia wazazi wake wanathamini nini kuhusu elimu. Kwa mtazamo wa mtu unajengwa kulingana na mazingira au kulingana na wazazi wanavyokuwa wanasimamia. Lakini pia unaangalia kama nchi zetu sisi, tuongelee historia. Utumwa umetufanya kuwa watumwa mpaka leo. Sisi sasa hivi tuna changamoto kubwa moja ya kufikiri kwamba hatuwezi bila watu weupe.
Ndio.
Kwa unaona kabisa kila kitu ambacho tuko nacho humu studio pengine tumekiimport. Lakini jiulize ni kitu gani ambacho tunakitengeneza ambacho hata angalau kwa kidogo kinafanana na hiki ambacho kiko ndani studio. Tuna import mavazi, tuna import mic, tuna import everything tunacho tumeimport.
Yeah.
Lakini hawa watu ambao wanatengeneza vitu huko nje wanatumia akili kama sisi. Ni kwa sababu mtazamo wetu umefungwa katika ukoloni ambao kwamba sisi tulikuwa tunaonekana hatuwezi, na tumefundishwa hivyo katika historia zetu za shule kwamba wazungu they are superior color, we inferior, sisi ni watu wa chini, wao ni watu wa juu. Sasa asipotokea mtu mmoja ambaye anasema hapana, inabidi ni challenge your status quo, yaani hiyo notion ambayo ipo kwa muda mrefu, asipotokea mtu mmoja kusema hii sio sahihi. Kama hao watu wanatumia akili na sisi tuna akili, tunaweza kufanya mambo makubwa sana. Mfano mzuri ni mtu kama Ben Carson, kama unamfahamu, mtu aliandika kitabu kile, yes, no, ni daktari, ni neurosurgeon ambaye alikuwa ni best neurosurgeon, ambaye ni daktari wa kwanza duniani kuweza kufanya operation ya kutenganisha watoto waliounganishwa vichwa na kufanikiwa.
Yeah, mwandishi. Daktari.
Ni daktari wa kwanza duniani kufanikiwa hilo, na alikuwa ni mweusi. Sasa kama unadhani watu weusi hawawezi, this man is a black man. Huyu mtu ni mweusi, ni Marekani, akaweza kufanya kitu ambacho hata wazungu hawakuwahi kufanya. Kwa kumbe rangi haiwezi kukufanya wewe ukashindwa kufanikiwa, ila mtazamo wako ukiamini kwa sababu ya rangi yangu siwezi, hutaweza.
Unabadilisha vipi mtazamo?
Sasa hilo ndio jambo la msingi sana umeniuliza leo.
Ndio.
Umeniuliza swali la msingi sana. Mtazamo unabadilisha kwa sababu ni akili, kwa unabidi ubadilishe akili yako. Cha kwanza kabisa katika mtazamo lazima ubadilishe belief system yako, imani yako. Kwa mfano hiyo imani ya kusema watu weusi hatuwezi, hiyo sio kweli. Kinachoweza kufanya kazi ni brain, ni akili.
Kama una akili unaweza kuitumia akili yako, utafanya kitu chochote kile kikubwa.
Mm.
Na fikiri kwa mfano tukiangalia kwenye upande wa Wakristo, zamani ilikuwa kwamba ukiwa mtu unampenda umeokoka, mimi nimeokoka.
Mm.
Ukiwa umeokoka unasema ukiwa tajiri masikini ni ngumu tajiri kuingia mbinguni kuliko ngamia kupenya kwenye tundu la sindano.
Ndio.
Kwa ile imani ikaonyesha kwamba ukiwa tajiri maana yake wewe ni mtenda dhambi, which is very wrong.
Mm.
Hata Mungu mwenyewe anasema mimi ni tajiri, nakupa nguvu za kupata utajiri. Nilikufa masikini ili nyinyi mwe matajiri. Imani hiyo iliwafanya watu wengi, Wakristo wengi wa zamani wawe masikini na wakaona kwamba ni utakatifu, which is wrong.
Mm.
Kuna imani ya kuona kwamba sisi watu weusi hatuwezi.
Mm.
Sisi watu kutoka Afrika hatuwezi, which is very wrong.
Mm.
Kinachofanya kazi ni brain, ni akili, na Mungu ametupa vipawa na karama vya kutumia.
Ndio.
Kwa hiyo kama wewe Mungu amekuwekea kitu fulani ndani yako, unaweza. Sisi kwa mfano sasa hivi kama Tai Focus tunafanya production, tuna mashine karibia product line 60.
Mm. Ndio.
Niseme tuna aina 4 za mashine ambazo tuna size 60 tofauti.
Ndio.
Tuna incubator za solar na gas, tuna incubator za solar na za electricity na gas, tuna incubator za electricity za umeme.
Mm. Mhm.
Tuna chalk stick machines ambazo ni kwa ajili ya barafu za lambalamba.
Yeah.
Tuna mashine za kutengeneza barafu za kugandisha kwa ajili ya viwandani, kwa maeneo ambayo wanatengeneza samaki.
Mhm.
Tuna generator ambazo ni free energy generator. Kuna motor to motor generator na motor alternator to motor generator. Hizo zote tunatengeneza sisi. Tumechukua leseni, tuko chini ya SIDO katika production hizo mashine, na bado tuna import mashine kutoka China kwa ajili ya kuongeza production.
Ndio. Mm.
Haya ni mawazo ambayo au ni ubunifu ambao umetokana na Mtanzania ambaye aliamini kwamba anaweza na hakutazama rangi yake.
Mhm.
Na we are doing sales ambayo ni nzuri kabisa. Tumeserve karibia the whole of East Africa mpaka sasa hivi tunauza mashine zetu.
Okay. Mnatengeneza from the scratch kabisa.
Yes, from the scratch.
Mm.
It's our technology. In fact, sisi ndo watu pekee duniani ambao tunatengeneza incubator ambazo tunatumia solar na gas. Hakuna sehemu nyingine.
Mm.
Hiyo ni invention ambayo tumeifanya sisi. Haipo sehemu nyingine ambayo utakuta incubator ambayo inatumia solar na gas duniani.
Okay.
Hata China hawatengenezi.
Okay.
Only us.
Okay, mmepataje, mmewezaje? Yaani kwa sababu tunajaribu kuzungumza kuhusiana na nguvu ya mtazamo chanya. Nyinyi mmekuwaje Waafrika ambao mko tofauti ndani ya Uafrika?
Tunaamini katika kile ambacho Mungu ameweka ndani yetu na sio katika Uafrika. Tunaamini watu wote duniani ni sawa, isipokuwa tunatofautiana katika namna ya kuweza kuchukua maamuzi na kufikiri.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tumebadilisha imani zetu na kujiona katika ukuu, na tunajiona katika taswira na mtazamo wa Mungu. Sisi ni sura na mfano wa Mungu, kwa hiyo tuna manifest ule uwezo ndani yetu. Hiyo ni eneo la kwanza.
Kwa maana ya kwamba yoyote anaweza kubadilika na akawa somebody.
Yaani yeyote anaweza kufanya mambo makubwa sana. Na Afrika haiwezi kufanikiwa kama hatutaweza kufika mahali pa kuweza kutengeneza teknolojia yetu, kutengeneza viwanda vyetu, kuweza kuwa producers.
Ndio.
Kama sisi tutakuwa tunanunua vitu kutoka nje kila siku, tutaishia kuwa masikini, kwa sababu hata tukipata pesa leo tutazipeleka zote kwa wale ambao wanazalisha.
Mm. Mm.
Hiyo ni eneo la kwanza.
Mm. Mm.
Eneo la pili, lazima ujifunze kutamka vitu vizuri kuhusu maisha yako.
Okay, kujinenea.
Acha jinenee mambo mema.
Yeah.
I'll speak from the Bible.
Yeah.
Biblia inasema mauti na uzima katika nguvu ya ulimi.
Mm.
Kwa hiyo wewe ukitamka mambo mazuri kwenye maisha yako, yale mambo akili yako, ile subconscious mind inaamini kwamba ndivyo ulivyo.
Mm. Naweza.
Naweza, ni mimi ni tajiri, mimi ni mshindi, mimi ni mbarikiwa.
Mm.
Speak things ambavyo vinakuempower.
Positive.
Positive.
Mm-hmm.
Umenielewa?
Yeah.
Unapoweza kutamka yale maneno mazuri, acha kumtamkia mtoto wako maneno mabaya ya laana.
Mm.
Jitamkie wewe mwenyewe maneno mazuri. Oh, mimi bwana nimechoka kama mbwa. Ndio nini hivyo? Ndio nini hivyo?
Takuja kuwa mbwa kule.
Utakuwa mbwa kweli? Unashangaa unabweka bweka tu.
Endelea, Goodluck.
Tamka maneno positive kuhusu maisha yako, kwa sababu akili yako inaumbika, inaamini kile kitu na kinakuwa.
Yeah. Yeah.
Jambo lingine, tengeneza seko ya watu ambao ni positive, ambao wana kile kitu ambacho wewe unatamani kukiachieve.
Mm. Last time ulizungumza hapa, ukikaa na matajiri 6, ukikaa na wajinga 5.
Wewe unakuwa tajiri wa saba, unakuwa mjinga wa sita.
Ehe.
Umenielewa?
Yeah.
Tengeneza seko. Biblia inasema iron sharpen iron, chuma kinanoa chuma.
Mm.
Wewe hakikisha unakaa na watu ambao wanakunoa, wanakufanya uwe bora kila siku.
Yeah.
Umeelewa?
Mm.
Jambo lingine, hakikisha kwamba una develop positive mindset, yani kwa maana ya ile positive thinking, kwa sababu mindset au mtazamo unatokana na kufikiri.
Mm.
Kwa hakikisha kwamba wewe akili yako unaifundisha kuwaza mambo chanya. Akili kawaida ina sehemu mbili, ina conscious mind ambayo ni akili ya tabia, alafu ina conscious mind ambayo ni akili ya maamuzi, alafu ina subconscious mind ambayo ni akili ya tabia.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm.
Akili ya maamuzi ni 5% ya ubongo wako. Akili ya tabia ni 95%. Sasa akili ya maamuzi ndio akili yenye nguvu kuliko akili ya tabia, lakini akili ya tabia ndio ambayo umeizoea, kwa hiyo ina nguvu mara nyingi kuliko akili ya maamuzi, kwa sababu ndio mazoea ulionayo.
Yaani ina play part kubwa kwenye akili yako.
Sasa yes, 95% ya wewe akili yako inafanya kazi.
Ndio.
Vitu vingi unavyofanya katika maisha yako huo uwazi ni mazoea, ile ndio subconscious mind.
Mazoea. Yeah. Yeah.
Lakini mambo mengi unayofanya kwa kuamua inaitwa conscious decision, ambayo inatokana na conscious mind, ni 5% tu ya sehemu ya ubongo wako ambayo inaweza kufanya maamuzi. Sasa akili yako ambayo ni conscious lazima uifundishe kutrain tabia njema, ile subconscious. Ile akili ambayo ya mazoea inabidi ibadilishwe na akili ambayo ni maamuzi. Useme kabisa mimi nataka kutoka hapa. Kwa hiyo kila siku unaiambia akili yako ile ambayo ya mazoea mabaya, toka hapo. Na wakati mwingine ili uweze kutengeneza hicho kitu inabidi uwe na taswira ya kile kitu unataka kukijenga. Kwa hiyo unaiambia nataka uende kule. Sasa kila siku unapofanya kwa siku 90 ile tabia inakuwa imejengeka.
Mfululizo. Yeah.
Sasa kwa sababu una desire na unaona unataka kwenda, kwani ushindwe?
Yeah.
Na jambo lingine lazima ujifunze kusoma, jifunze katika maarifa ambayo ni chanya. Haya mambo ambayo tunajifunza au unavyoona watu wengine ni chanya na wengine ni hasi, ni kwamba kuna watu ambao wamefanya tafiti za namna gani ya wewe unaweza kujifunza kutengeneza tabia chanya za mafanikio na ushindi. Umenielewa?
Ndio.
Kwa ukiweza kuweza kuinvest akili yako kwenye mambo ambayo yanakufundisha wewe kuwa na tabia njema ambazo zitakupa mafanikio, mitazamo mizuri ambayo itakupa mafanikio, baadaye ile tabia inakuwa ni sehemu yako wewe. Kwa matokeo yake inakuwa ni rahisi kwako wewe kuweza kufanya mambo yale bila kutumia nguvu, kwa sababu tayari ameshakuwa ni wewe. Ile conscious mind inapo train subconscious mind mara kwa mara, itafika mahali ile subconscious mind itaweza kuadopt na kuweza kubehave sawa sawa na conscious mind. Kwa hiyo utajikuta kwamba conscious mind na subconscious mind na body zote zina agreement, vyote vinakubali. Akili yako ya kufikiri kwa maamuzi, akili yako ya tabia na mwili wako vyote vinakubali, na moyo pia umekubali. Huwezi ukashindwa kufanikiwa kwa namna hiyo. Matajiri na masikini watofautishi kwa sababu ya changamoto.
Ndio.
Matajiri pengine wanapitia changamoto kubwa huko masikini, lakini mitazamo ya matajiri ni kushinda, haijalishi nini kiko mbele yao.
Okay.
Ndio maana wanashinda na wanafanikiwa kila siku.
Okay.
Yes.
Nimekuelewa. I say. Tupo na Goodluck George, tunazungumza kuhusiana na nguvu ya mtazamo chanya katika mafanikio. Wakati unazungumza hapo kati ulizungumzia swala la moyo. Na nikawa nimekuja na kitu ambacho kikajia kichwani. Kuna watu wengine wanashindana na ile nguvu ya moyo na maamuzi ya akili. Sio kama unanielewa.
Yes, ndio unaongelea kuhusu kile kitu kunaitwa intuition au wanasemaga dhamiri. Kuna watu wanasemaga kwamba nimesikia ndani yangu hivi.
Mhm.
Sawa. Hiyo ni intuition, sawa?
Mm.
Ni kitu ambacho ni sauti ya ndani ambayo inasema. Na wakati mwingine hii sauti mara nyingi huwa inatuambia kitu sahihi.
Mm.
Lakini unakuta kwamba kwa sababu ya tabia na mazoea ya kutofanya vitu ambavyo ni sahihi, ile nguvu ya mazoea na kufanya kwamba useme hapana, sitaenda huko.
Mm. Mm.
Kabisa unaona kabisa ninatakiwa kufanya hivi. Ndio hiyo nitakujibu kibibilia tena. Ndio hiyo ambayo Mtume Paulo alikuwa anasema kwamba ninapotamani kufanya hili, lile ambalo nalitamani silifanyi, na nilifanya lile nisilolitaka.
Mm. Mhm.
Kwa ile consciousness Mungu ametuwekea ile uwezo wa ndani kabisa wa kudiscern, utashi wa ndani kabisa wa kujua hiki ninachofanya sio sahihi. Lakini kwa sababu umekizoea, kukiacha sio rahisi.
Mhm.
Kwa unapoona ndani yako kuna kitu kinakwambia hiki sio sahihi, unasikia kabisa unakosa amani, unasikia, lakini unakuta kwamba unafanya tofauti.
Mm.
Ile sauti ukijifunza kuisikiliza ndio ambayo itakuweza kupeleka kwenye mtazamo, kwa sababu jambo lote baya, mtazamo wote mbaya, hata kama unajaribu kung'ang'ania sana katika akili yako, moyoni unajua sahihi sio kitu sahihi.
Mm. Okay. Tunazungumza kuhusiana na nguvu ya mtazamo chanya katika mafanikio ya mtu. Kwa maana ya kwamba pasipo na mtazamo chanya mtu hawezi kufanikiwa.
Ndio. Yaani kiukweli, kama kuna vita kubwa ambayo nimekutana nayo katika kufundisha watu hii elimu ya mafanikio ni kwenye kupambana na kubadilisha akili zao.
Mm. Mm.
Yaani hii ni vita kubwa sana. Unajua ubaya wa kubadilisha mindset ya mtu, kubadilisha akili ya mtu ni kwamba haupambani na vitu vya nje. Yaani ni vita kati yako wewe na wewe mwenyewe.
Mm.
Yaani ni vita kati yako wewe na wewe mwenyewe.
Yaani hiyo ni vita ya ndani.
Sasa mimi nikianza kukuambia wewe Dani hapo inabidi ubadilike, alafu wewe unaona kabisa kwamba yani kwanza mchakato wa kubadilika ni wa maumivu.
Mhm.
Unaanza kusema yani wewe nani hasa mpaka uniambie. Umenielewa? Kwa it's a battle between you and yourself.
Ndio. Mm.
Kwa inahitaji sana ile maamuzi ya dhati.
Mm.
Ndio maana ili uweze kufanikiwa na kubadilika katika mtazamo, Kitu kimoja ambacho nawashauri sana watu kwa njia nyepesi, lazima utengeneze hisia ya kile kitu au ile tabia njema ambayo unataka kuitengeneza au ile mtazamo chanya ambao unataka kutengeneza. Tengeneza kwamba wewe leo hii unataka kuwa tajiri. Chukua ile hisia zako zipeleke katika hali kwamba jichukulie leo umeshakuwa tajiri. Ukijisikia vizuri ile hali ile ya utajiri kwamba nitakuwa nje pale nimepaki magari yangu matano na Range Rover na BMW, afu na Jeep moja matata. Afu kwenye nyumba yangu hapa kuna compound kubwa ya kuweza kukaa jioni na familia yangu, tunaweza tukala chakula dining yetu iko vizuri, tunakula vyakula mboga saba. Alafu sema kwamba yani jione kabisa yale maisha umeyapata.
Ndio.
Kuna hisia itakuja fulani nzuri kwenye moyo wako. Kama ukifumba macho ukatazama hilo jambo, kuna namna utasikia vizuri kabisa. Amini kwamba una uwezo wa kupata hicho kitu kwa sababu Mungu ameweza kukuruhusu kukifikiri na kukiona katika taswira yako. Ukishakiamini, kuna namna akili yako itaanza kuwaza tofauti na kipataje kitu. Kwa ile hisia itabadilisha mawazo. Mawazo yako yataanza kuwaza namna gani ya kukiendea ile tabia njema, yale mafanikio ambayo unatamani, kile kitu kizuri ambacho unakiona katika taswira yako ambacho sio halisi lakini unakitamani kiwe halisi. Kwa sababu ukiamini unaweza kukipata. Ile hisia zinazalisha mawazo mapya. Mawazo yatakubadilisha kwenye namna ya maamuzi na matendo. Utaanza kutenda tofauti na vile ulivyokuwa unafanya zamani.
Kama mtazamo wako sio.
Yaani nikwambie hivi, masikini sio masikini kwa sababu ya hela, na tajiri sio tajiri kwa sababu ya hela.
Mm.
Hela ni kiwezeshi.
Mm.
Hela sio utajiri au umasikini.
Mm.
Umasikini na utajiri upo kwenye tabia. Umasikini na utajiri upo kwenye tabia. Ndio maana kuna watu leo hii wanapewa nyumba za urithi na wanapewa wakati mwingine akaunti au biashara za maana ambazo wazazi wao walizitengeneza, lakini kwa sababu hawakuandaliwa kwa ajili ya hicho kitu ambacho wanapewa pesa nyingi au mali nyingi, baada ya muda mfupi unakuta kwamba wale watu wamepoteza kile kitu chote.
Mm.
Mfano mzuri kabisa ni wastaafu.
Mm.
Mstaafu unakuta alizoea kupata mshahara milioni 1, 150,000 kwa miaka yake labda 30, 35 anafanya kazi.
Ndio.
Then baadaye anakuja kustaafu anapewa lump sum labda milioni 100.
Mhm.
Afu nenda kwa wastaafu wengi baada ya miaka miwili mitatu wanakuwa kwenye hali gani? Kama huyu mtu alizoea kupata milioni 5, milioni 1, milioni 1.5, aliweza kuishi kwa miaka 35, ukaona kwamba hana shida. Lakini anakuja kupewa milioni 100, ndani ya miaka 2 anakuja kuwa dead broke, anakuja kuwa masikini wa kutupwa.
Ndio.
Maana yake nini? Kwamba tabia ya kwake ilikuwa ni masikini, lakini mshahara ulikuwa na mstiri.
Okay.
Sasa this time around amepata hela ambazo ni za mara moja, kwa sababu alikuwa hana tabia za utajiri akazipoteza zote. Masikini ni masikini kwa sababu kipato chao chote kinaishia kwenye consumption, kwenye kula.
Mm.
Watu wa kati, tabaka la kati wako tabaka la kati kwa sababu kipato chao sehemu kinaishia kwenye kula, sehemu kinaenda kwenye akiba. Matajiri ni matajiri kwa sababu wana kipato sehemu ya kula, sehemu ya akiba, sehemu ya uwekezaji. Kwa kama wewe unataka kuwa tajiri, lazima uwe na uwezo wa kutengeneza vitu vitatu.
Ndio.
Consumption budget, kwa maana budget ya matumizi ya kula na vitu vingine, akiba na uwekezaji. Na ukitaka kuwa mtu wa kati, kula, wekeza sehemu. Ukitaka kuwa maskini, kula chote. Haijalishi unapata milioni 100, bilioni 1, utakuwa masikini hata Yesu akishuka kesho.
Mm. Bana, tukushukuru sana kwa kuwepo hapa tu sana sana. Labda kwa dakika 0 tu, nini ungependa kuongea katika kuhitimisha?
Ningependa kusema kwamba hatua ya kwanza ambayo wewe unataka kuifanya kama unataka kufanikiwa kweli, kwa sababu watu wote wanataka kufanikiwa lakini hawajui kinachowakwamisha. Pambana kubadilisha mtazamo wako, kuwa chanya.
Kuwa chanya.
Acha kutazama mambo kwa namna hasi, hautaweza kutoka.
Ndio.
Ya adui yako ni akili yako mwenyewe na rafiki yako ni akili yako mwenyewe. Tengeneza urafiki na akili yako, kuwa chanya.
Kalunde, inabidi tuondoke. Goodluck bwana, leo kaupiga mwingi sana.